Unajua, Linda Mwananchi hatujairegister kama chama. Kwa hivyo wakati ambapo tunaenda kutafuta
After a dramatic fallout with the Orange Democratic Movement Party, where he used to serve as the party's Secretary General and also the minority leader in the Senate Assembly, now Edwin Watenya Sifuna, who is growing popularity, is going everywhere, whose Kenyans are chanting about his name to be the President of the Republic of Kenya, that is come 2027, now has opened up about preparations that are underway to open up and launch his party, that is the Linda Wananchi Party, the party that may be launched during his homecoming ceremony in the Bungoma and Trans Nzoia counties. Remember, leaders from the western side have aligned themselves with Edwin Sifuna, urging and also pledging their support to Edwin Sifuna. Today's conversation at Mulembe FM, the Luhya Community Radio Station, Edwin Sifuna opened up that he's trying to woo Kenyans and also to ask Kenyans for support ahead of his presidential campaign that is yet to begin after incarnation and also being crowned as the Luhya spokesperson. Edwin Sifuna also intensified and said soon and very soon he will launch his party, that is the Linda Mwananchi Party. Remember, leaders from the Luhya Nation led by George Natembeya, the Trans Nzoia governor, has also given in their views supporting Edwin Sifuna, former governor Bungoma, that is Wycliffe Wangamati, among leaders Boni Khalwale, Cleophas Malala, who is the deputy party leader of DCP party, he has also pledged and also supported Edwin Sifuna for his presidential ambitions. Sifuna is yet to be received home as homecoming at his home, that is in Bungoma County and also in Trans Nzoia counties. The venue will be held this weekend where Linda Mwananchi rallies have been prepared or have prepared for the safe and also journey to the Western Mountain and also Western region. Kindly consider a subscription and leave your comment.
Pesa ama sina pesa, either niko na sponsor ama sina sponsor. Pay bill yetu hii nataka ni explainie wananchi. Unajua, Linda Mwananchi hatujairegister kama chama. Kwa hivyo wakati ambapo tunaenda kutafuta hizi pay bill tunatumia tu jina yangu mimi mwenyewe. Ukiona ukituma pesa kwa hiyo namba utaona jina ya Sifuna. Pay bill iko hapo 30 33 049. 30 33 049. Utaona hii Sifuna hapo. Munitumie hizo ma 10 bob saa hizi nitatangaza imefika ngapi tukifika Kitale. 30 33 049. Utaona hii Sifuna. Unaona? So na sisi kwa sababu
Mipango ya kumkaribisha nyumbani seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ambaye pia alikuwa anahudumu kama kiranja wa wachache katika bunge la Seneti, ambaye pia aliondolewa katika chama cha ODM kama katibu mkuu wa chama hicho, sasa imekamilika, huku viongozi kutoka eneo la Magharibi wakiongozwa na gavana wa Trans Nzoia ambaye ni George Natembeya, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma ambaye ni Wangamati, na vilevile viongozi wengine wengi wakiwamo wale ambao wanawania viti mbalimbali kama Tim Wanyonyi.
Hapo juu mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani?
Wengi walimtamani na wengine wakamuita.
Nilimwambia Sifuna, I know you are making a political statement, but for you to be more established as a politician and you want to play national politics, you must have a base. Nairobi is nobody's base. His base is wapi? Bungoma.
Na sauti kutoka nyumbani ikazidi kuwa kubwa.
Sisi kama jamii ya Mulembe, hasa wakaaji wa Bungoma County, tuna furaha isiyokuwa na kifani kwa sababu kijana ameona vema kuja nyumbani awekewe mkono na wazee na vile vile vijana wamhakikishie kutembea pamoja naye katika safari hii ya kuwa rais wa taifa la Kenya, rais wa sita.
Edwin Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi, aliusikia wito na akaamua kuanzia nyumbani. Sasa macho yote yanaelekezwa Posta Grounds Bungoma tarehe 26 mwezi Julai. Njoo ujionee historia ikiandikwa, huku maelfu wakitarajiwa kufurika ili kushuhudia siku ambayo wengi wanasema inaweza kuwa mwanzo wa safari kubwa ya kisiasa.
Mimi nitasimama nyuma ya kijana yetu Edwin Sifuna kwamba tusonge mbele.
Na ndio saa hii, kwa sababu nyota ya Sifuna ndio hiyo, siwezi kugeuka Edwin Sifuna.
Sifuna oe, oe, oe. Sifuna oe, oe, oe.
Sisi
Ambaye anawania kiti cha ugavana pale Bungoma County ni baadhi ya wale ambao wamemkaribisha nyumbani, na vilevile naibu mwenyekiti wa chama cha DCP ambaye ni Cleophas Malala pia wamemkaribisha nyumbani, wakisema kwamba mipango yote imezukwa na wanamngoja kumkaribisha nyumbani ili apate support ya nyumbani, ili pia wamruhusu na kumtwika jukumu la kutembea Kenya kote kutafuta kiti cha urais mwaka wa 2027. Wakati hayo yanaendelea, pia Edwin Sifuna leo amekuwa katika kituo cha redio cha Mulembe FM ambacho ni kituo cha Waluhya ama eneo la magharibi cha kitaifa, na amezungumza mengi huku akiweka bayana till number ama namba ambayo anaomba Wakenya wamchangie fedha za kufanya kampeni. Na Sifuna ameweka nambari hiyo bayana wazi akisema kwamba anaomba Wakenya wenye heri njema wamchangie ili aweze kuzuru na ile timu ya Linda Mwananchi kuzuru maeneo kote nchini ili kutafuta kura za uungwaji mkono wakati tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Haya ndiyo viongozi wa magharibi walikuwa wanasema.
Hao watu wachague story moja. Eh? Kama mimi ni project ya Uhuru, basi niko na pesa, si ndio? Si wanasemanga ananipea. Mbona tena wanasema sina pesa? Wachague moja, either niko na pesa ama sina pesa, either niko na sponsor ama sina sponsor. Paybill yetu hii nataka ni explainie wananchi. Unajua Linda Mwananchi hatujairegister kama chama. Kwa hivyo wakati ambapo tunaenda kutafuta hizi paybill tunatumia tu jina yangu mimi mwenyewe. Ukiona ukituma pesa kwa hiyo namba utaona jina ya Sifuna. Paybill iko hapo 30 33 049.
Edwin wa Kenya Sifuna.
30 33 049. Utaona hii Sifuna hapo. Munitumie hizo ma 10 bob saa hizi nitatangaza imefika ngapi tukifika Kitale.
30 33 0
30 33 049. Utaona hii Sifuna. Unaona? So na sisi kwa sababu tumezungumzia hapa mambo ya usawa, wakati ambapo tunaketi na viongozi wenzetu, kwa sababu hiyo paybill iko kwa jina yangu, tunawaonyesha all the money that has come in so far na vile ambavyo tumeitumia. Sana sana vile nimewaambia tunatumia kulipa DJ Spider na pia kulipa logistics zingine, kwa mfano ile support ambaye mliona ikienda kwa yule ndugu yetu ambaye alikufa kule Kisii wakati ambapo tulivamiwa, hiyo pesa ilitoka kwa hiyo paybill ya Linda Mwananchi. So sisi we are not looking at it to enrich ourselves. No, no, no. And I have told you we don't need too much money because all we need is to be able to cover the logistics of attending some of these meetings. I think our most expensive rally was Kisumu, which was about 2.5 million shillings, kwa sababu ilibidi to spend pesa mingi sana kwa security, kwa sababu watu walikuwa wanatutisha kutuletea magenge ya watu. Na umeona mikutano yetu mingi haswa katika hayo maeneo watu wanajaribu kuvuruga, lakini mi nataka kuhakikishia hata huko Luo Nyanza, kwa sababu hawa jamaa wamenionyesha heshima miaka hii yote 9 nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, wamenionyesha support. You will be very surprised. Wachaneni na hii propaganda mnasikia kwamba ati wako tuta. Hakuna, mtashangaa sana. Hakuna vile William Ruto anashinda Linda Mwananchi kura Luo Nyanza, haiwezekani. So sisi tutaendelea tu, tutazidi. Number 2, umezungumza kuhusu viongozi. Kwanza kabisa, unajua hii ni movement ama vuguvugu. Movement haufungi mlango.